Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Umefanya haya mambo kwanza kwa msimamo wako, unawapenda sana Watanzania. Lakini wewe unajitofautisha na wengine kwa sababu una wajibu na dhamana ya wananchi hawa, na unavyoona ni wengi kwa sababu wana imani kubwa na kazi nzuri unazozifanya. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe una wajibu na dhamana kwa sababu una mkataba na wananchi wa Tanzania kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wengine hawana dhamana hiyo, wewe unao dhamana hiyo. Kwa hiyo ni tunakupongeza kwa msimamo huo. Lakini Mheshimiwa Rais, imeandikwa katika Luka 6 mstari wa 41, ukiwa unaongelea kibanzi kilichopo katika jicho la ndugu yako, na wewe basi angalia boriti ulilonalo katika jicho lako. Kuna watu wanakukosoa eti azimio la bandari, kuboreshwa kwa bandari, akiwemo mheshimiwa fulani hivi, Mheshimiwa Mbowe, na mheshimu sana, lakini Mbowe huyu huyu hata kusema tu kwamba ruzuku tumeanza kupata, yeye anafanya siri. Wewe unapeleka mkataba bungeni wazi kabisa, yeye hata ruzuku hasemi, imekuwa siri. Alisema hatupokei, hatupokei, lakini bilioni 2.9 ameziweka mfukoni, hasemi kwamba ameanza kuzipokea. Nani mwenye uwazi kati ya Samia Suluhu na viongozi wengine? Mama Samia Suluhu, wewe una uwazi, umebeba azimio lile, umetaka Watanzania kupitia wabunge wao walijadili, wameridhia. Wengine hata mambo haya madogo wanafanya siri. Hivyo wakipewa nchi si itakuwa hatari? Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais, tembea kifua mbele. Mapokezi ya jana na leo unayoona, wananchi hawa wana imani kubwa sana na wewe, na ufanye kazi zako bila woga na maamuzi ambayo tunaamini uliapa kwa katiba na msaafu, hutowaangusha Watanzania. Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Mwanza. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.